Lakini na alikuwa ni among the best students, lakini haikuwa kwenye lengo lake. Alipenda kuwa rubani. Baada ya ule ule mwaka, hatukumaliza mwaka, akimaliza mwaka wa kwanza akapata scholarship ya South Africa kwenda kusoma urubani. Na yeye kitu ambacho kinatufanya tuwe sote hapa ni kama yeye, because we started from a humble background. Tulikulia huku huku, yeye pia alikulia kwa maisha haya yetu. Akawa kumbe yeye ndio amekuja na ile ndege mimi ninayosafiria, yeye ndio rubani.
Majina naitwa Abdulkadir Muhammad. Swali langu ni uongea yote lakini hukusema challenges zako.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Challenges nyingi.
Allahu Akbar.
Watasikiza.
Challenges. Challenges. Challenges, mwanzo kitu cha kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Asante Sheikh Jahadhmi kwa uzinduzi wako, na insha Allah tutaendelea nalo kumswalia Bwana Mtume insha Allah. Leo ameshatangulia bila kupoteza wakati wale ambao maspeakers watakuwa hapa leo, na mimi napendea kurudia ambapo shukrani sapoti ambayo tuwapata kwa wazazi wetu, kwa maratibu wetu, shukrani kwa vijana wetu ambao mmejitolea mwatakaleta mageuzi. Na leo tuna mgeni wetu ambaye si mgeni, ambaye ni Sheikh Abubakar. Mimi kwake yeye basi aliniatia watoto wake, basi mimi ni sijui mimi nimlipe nini pia watoto. Leo namuona Ahmed yuko hapa pia. Kwa hivyo shukrani Sheikh Abubakar kwa your support. Tukianza second session kawa watoto wako ndio waliotuunga sisi, alhamdulillah. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati, hebu huyo ambaye tayari ameshatangulia kwa na sisi hapa, hebu tumpe motisha. Naona Dr. Abdulrahman pia ameshafika hapa, pia watakuwa pamoja leo katika hino class. Kwa hivyo hino ni kubahatika pakubwa sana kwa kila mmoja, every speaker sisi ndio tunamuattract, anataka kuja hapa, yale alionayo aweze kutufaidisha. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, narudia tena, vijana mujiandae na kumhamasisha hawa watakaokuwa hapa leo. Tuko tayari nafikiri. Hakuna naona mujanitikia bado. Hebu nigonge trial mwanzo. Subhanallah. Bado ya nyuma bado leo. Leo tusibakie leo. Leo kusibakie mtu leo, vitukuu, wajukuu, watoto, watu wazima. Sote pamoja, slogan yetu tuipige pamoja insha Allah. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Here we are, saying Ban Muguka is a do or die. Let come what may. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir. Allahumma salli wa sallim alayhi. Leo aliye daktari, aliye mfanyibiashara hapa, na hakika leo utafanya postmortem leo yako hapa. Kwa hivyo vijana umewaona, Hamasa yao. Kwa hivyo ball in your court. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake adh-dhahira wal batina, neema zake zilizokuwa wazi na zilizofitamana, na neema zake nyingi nyingi, neema zake kubwa na ndogo, ambazo neema zake la tuad wala tuhsa, ambazo huwezi kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kwa hivyo tutachukua fursa hii kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thaniyan, tutachukua fursa hii pia kuwashukuru lajna na komiti ya Mandhry Motivational Class. Tuambia shukran sana kwa mwaliko kama huu. Na baada ya kuwa tukitafutana kwa muda wa wiki mbili tatu hatukupatikana kwa dhurufu mbalimbali, ima kwa masafari na pia kulipotokea hizi ayam za Dhulhijja, ayad, na ni dhurufu ambazo zilikuwa haziepukiki yani, lakini mwito tumeuitikia mwishowe, kwa sababu ni haki ya Muislamu kuitikia mwito wa Muislamu mwenzake. Tunaambia shukran, jazakumullahu khairan ma kasartum maana, jazakumullahu khairan, Allah walipe. Na sisi tumekuja hapa inshallah tutajaribu kadri ya uwezo wetu, tulicho nacho pia tuwapatie inshallah, jazakumullahu khairan. Thalithan, tumependekeza hapa, imependekezwa na komiti kwamba tunapokuja hapa kwanza anataja a brief CV yake, yani sira dhati yake kidogo, lakini maalasaf kwamba hatuna sira dhatia za kutaja, hatuna CV zozote za kutaja, CV zetu ndogo chache, watoto yani, kwa sababu ukitaka kujua kama sura zenyewe zaonesha kama sura zenyewe ni ndogo yani, na umri wenyewe pia ni mdogo sana. Sasa hatuna CV za kutaja na hatuna sira dhatia za kutaja, kwamba hatuna title zozote, lakini tutataja tu yani mahali tulipofikia tu kwamba hatuna mengi tuliokuwa nao na hatuja achieve mengi, lakini walillahi alhamd tulio achieve pia hatuwezi kumtoa Mungu shukrani, kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale alipotufikisha. Upande wa secular ni watu mkharij wa second, kisha tukaenda mpaka university level, undergraduate, Bachelor of Science Chemistry, khalas. Na upande wa madaris shar'i walillahi alhamd ni kharij wa thanawia. Bas ustadhi asema tusiongee kujiangusha, tujiinue. Tamam, inshallah. Hakuna kujiangusha, tujiweka makamu inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituweka. Sasa kharij wa thanawia khalas, yani baada ya hapo ndo na upande wa secular ni upande wa graduates to undergrad Bachelor of Science Chemistry. Walillahi alhamd, hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake. Bidii yetu, asbabu tulizozifanya taban zilikuwa ziko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati ya taufiki, walillahi alhamd tukapata tuliyopata, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Na bitabi yani kama binadamu au mtu atakuwa amefika marahil kama hizo, na kuna watu waliofika marahil mbali mbali na zaidi hizo, bitabi maanisha pia wewe waweza fika kama huko. Kwa nini afike mwingine wewe usiweze kufika? Taban baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe pia waweza fika huko. Tukiingia moja kwa moja kwa mada iliyoandaliwa, ni kwamba how to be committed as a youth and as a young entrepreneur. Ni mada iliyokuwa tunaweza sema ni pana, tuweza kuifanya, tuweza kuisummarize yani tukasema kwamba tukaiweka kwa uchache kwamba vipi vijana mayouth watachukua maslaki gani, mwelekeo gani kufika mahali yani.
Kufika mahali inapotakikana na mahali ambapo society watawaona kweli hawa ni watu. Awalan, kwanza cha kwanza vijana takana mujue, mbali na kuingia katika hizo points, yani kwanza kabisa kijana takana ujitambue. Kijana wa bila hasa ikiwa kijana wa Kiislamu lazima ujitambue kwamba mimi ni nani. Naona Ustadh Abu Ali anamwambia here we are ready to serve Allah, ready to serve the Prophet. Kwamba ready to serve Allah, tamam, ready to serve Allah, ready to serve Allah na the Prophet. Hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atii'u Allah wa atii'u Rasul, sah? Sasa lazima hayo maneno ambayo mwayatamka muwe tayari kuyafanyia kazi. Tamam. Sasa kijana lazima ujitambue ni maslaki gani ambayo utakao uyatwae, kwamba twafaa tuchukue njia hii, nafaa niwe na marafiki hawa, wale peers wako uangalie ni mtu ambaye anaweza kumtegemea na ni mtu ambaye anaweza kunitegemea. Taban aweze akutegemee kiasi cha kwamba ukimsaidia yusaidika, si ati akutegemee mpaka mwisho wa kutia na uzito, la. Na ni mtu ambaye anaweza kumtegemea, si kwamba utaka kumtegemea na kumtia naye uzito, la, umtegemee ili akikusaidia na wewe usaidike. Sasa kuchukua mielekeo kama hayo, watakana vijana naweza sema muinukie katika muinuko wa kuangalia. Na taban vijana katika wadogo, hasa wakiwa wadogo, lazima huwa wanaiga. Mtu anaangalia, anasikiza, kisha ndo anafuata. Sasa wewe watakana ujue wamwangalia nani na ujue wamsikiza nani. Utafute masahib ambao watakupeleka katika mahali panapostahili kwenda, kwamba society na kuangalia waenda mahali watakana uende kweli ni mahali ambapo ni madhmum, yani watu wakiangalia wasema la, hapa hapafai kuendeka. Ni mahali ambapo watu ukienda watu wasema walillahi alhamd, ameenda mahali fulani. Yani kutakuwa ni mahali ambapo kwaendeka, yani ni utafute watu watakupeleka na masahibu ambao watakupeleka kwa mwelekeo uliokuwa wa maana. Vijana kwa hivyo kuingia katika masaili ya entrepreneurship si jambo ambalo ni gumu, si kwamba haliwezekani, lawezekana, na si jambo gumu, ni jambo sahali likipatikana kwanza taufiki ya Mwenyezi Mungu na kupatikane passion na ari ya mtu awe na ile ari ya kufanya lile jambo, lawezekana tena sana, kwa sababu tunapoongea tuongea tukiwa tumeshajaribu, walillahi alhamd, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatilia taufiki na likawezekana. Tuongea kama wanabiashara wadogo tuliojaribu biashara ndogo ndogo zikawezekana kufanyika bila vizuizi hapa na pale, walillahi alhamd, kwa kufuata sheria, imma sheria za Mwenyezi Mungu au sheria za kikanuni zilizowekwa. Tukiingia kuonesha kwamba how you're supposed to be committed, kwanza kabisa kuna vitu ambavyo watakana mtu awe nazo, the 3 P's, P tatu: passion, persistence na kuna pitfalls. Mtu atakana awe passionate na lile jambo analolifanya. Tukiangalia ile kwanza kwamba passion, yani mtu awe takana awe passionate kwa lile jambo analolifanya, desire ya kufanya ile kitu, uwe na ari, ukipewa kazi uwe utalifanya, ukipewa kazi uwe utaifanya yani, na ukifanya ukijua you have to deliver, lazima udeliver, na ujue ile ni amana, hufai kuichezea amana, kwa sababu hata kisheria kidini ni kwamba utaulizwa hata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wachunga zile wafanya kwanza kudeliver, alafu pia wafanya kuchunga zile hudud za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mipaka yake, lazima taban kwa tawfiki lazima Itaonekana ile passionate yako, itaonekana hiyo passion yako, na mwenye kumfanyia hiyo kazi ama kumfanyia hilo jambo au hilo jukumu alokupa, lazima atakuamini in one way or the other, au akupende au apende kazi yako. Sasa lazima lile jambo ukipewa any assignment, kwanza takana uifanye kwa passion. Mumpewa kazi, yani kwamba hapa nakupa kazi, nakupa assignment, nataka unifanyie hivi na vile. Utaifanya kwa amana, utaifanya tu kwamba hanioni, wacha nifanye khiana hapa na pale. La, lazima uifanye kwa amana, kwamba kama yeye hakuoni basi anayekuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unafanya jambo hilo kuangalia kwamba waonekana, waifanya kwa integrity, hutaki kufanya khiana. Hizi ni among ambazo zile vitu ambazo vitakufanya yani uprosper. Taban hiyo yani vitakufanya utainuka. Yani hazina shaka miongoni mwa vitu ambavyo vikufanya uinuke ni kutunga ile amana na uifanye kazi kwa passion. Pili, tukiendelea kwa kutunga wakati, ni kwamba katika hiyo 3 P's, the second P is persistence. Mtu atakana awe na ile ari ya kuendelea, yani pasi kufanya jambo. Yani ukiwa una malengo, una ahdaf, yani una hadaf wataka kuyafikia, yani lazima uwe na msukumo, yani ujiwe wajipeleka na ujisukume. Saa zingine you don't have, si lazima upate motivation kwa mtu yoyote, yani lazima kwanza motivation kabla kutoka kwa mtu itoke kwako mwenyewe. Wewe mwenyewe uwe na msukumo wa kujisukuma wa kufanya lile jambo. Umechoka, inuka na machovu yako, jipumzishe kidogo, twende, kwa sababu una malengo kule mwisho. Umeanguka, inuka, jikukute, toa vumbi, twende, waendelea. Uwe na ile kutaka kwa utake kuendelea. Kumefanyika jambo, kumetokea dhurufu kwamba zimezuia, jaribu kutoa hizo barrier kama zaweza kutoka. Jaribu kutoa hizo barrier, jaribu kuzisukuma sukuma, utafute mwanya, upite, uendelee, kwa sababu kama hujafikia malengo yako, fanya bidii, fanya kila namna ufikie yale malengo.
Vijana mtakaosoma hapa leo na klasi iliyopita, basi yote yaja kwenye zile testi zetu na kutakuwa na zawadi. Kwa hivyo muwe na makini kuwasikiza wao leo waliokuja hapa, speakers wetu wa leo. Hilo tu peke yake.
Shukran, jazakallah khair. Itakana uwe na msukumo, yani kwamba una malengo wayalenga. Kumetokea any barrier, unasukuma kando, umeanguka, unaamka, unajikukuta, umechoka, unapumzika, unaamka, unaendelea na safari. Tukiendelea na P ambayo naweza sema ni ya mwisho. Taban points ni nyingi, lakini tumejaribu kuzi summarize. So tukaleta kama summary kwa sababu mambo hii mada kidogo ni pana pia, yani points zake ni nyingi. Pitfalls ni zile changamoto utakazopitia, kuanguka kule. Hakuna namna utakavyokwepa changamoto, hakuna. Hutaki changamoto, subiri ufe uende peponi, na mpaka uwe na amali njema za kupeleka peponi. Na ukiwa huna hizo amali ni moto. Hakuna changamoto hazikwepeki, si katika kokote katika dunia hii, kokote, si katika masomo, si katika maisha ya ndoa, si katika biashara, si kokote, si katika dawa wanazofanya mashekhe, kokote changamoto hazikwepeki. Sasa kama changamoto hazikwepeki, tuwafanyaje? Itabidi tuishi nazo. Sasa ni namna ya kusuluhisha hizo changamoto, na hata ikitokea changamoto hili Nitasuluhisha vipi? Limetokea lingine, nitalifanya vipi? Na taban kuna lingine laja, nitai counter attack vipi? Hivyo ndo atakana uwe mindset yako atakana iwe hivyo. Takana tuende hivi, tuende tufanyeje? Kutatokea hili. Likitokea hili nitafanyeje nilizuie? Ama likishanipata nitafanya vipi ni recover? Sasa kuanguka ima katika biashara, katika kokote kule lazima utaanguka. Na waweza usianguke na mwili mzima, ukaanguka kwa miguu tu, ukalanda na magoti, ukaweza kujiinua, ama ukaanguka na tumbo bado ukaweza kujiinua, au ukaweza kuanguka kabisa katika pitfall yote na bado ukaweza kutoka. Lakini kuanguka sio mwisho wa kila kitu. Kuanguka sio mwisho, na kupata changamoto sio mwisho pia. Ni namna utakavyozichakwa. Na lazima mu'min upate changamoto hapa na pale. Kwa maana Mwenyezi Mungu asema hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Taban lazima upate hizo. Sasa Mwenyezi Mungu atakuangalia imani yako, akupatie mitihani hapa na pale, angalia imani yako iko sawa, iko sawa. Hata katika biashara tunaweza pata mfano wa jana alotokea. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituoneshe tena, tudumishe na amani. Kwamba mtu anapata kuharibikia biashara yake yote, khalas, hajui aanze wapi. Lakini kwa mu'min hilo jambo ni dogo, bado laweza kuwa dogo, kwa sababu akipata hilo akamwelekea Mwenyezi Mungu akamwambia inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, qaddara Allah wa ma shaa fa'al, ukaweza kuregea. Ndio maana tukaambiwa as-sabru inda sadamatil ula, subira ni kwa lile pigo la kwanza. Ukaweza kusubiri, ukastahimili, ukaketi tena chini, ustrategize vipi utaregea tena, sio kulia na kubaki pale pale na kuuliza why me God, why me. Maneno mabaya, maneno ya kikufru mabaya ya kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini mimi. Mwenyezi Mungu haulizwi, la yusalu amma yafal. Mwenyezi Mungu haulizwi anachofanya, haulizwi taban 100%. Huwezi Mwenyezi kumuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini mimi, why me. Maneno yalotoka ughaibuni huko magharibi, kwa magharibi, sio maneno yetu. Maneno yetu tumepatikana, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alhamdulillah ala kulli hal, na kusubiri, faltasbir waltahtasib. Imma ni katika msiba wa kupotekewa na mtu au katika msiba wa kibiashara zilizotokea hizo, katika kutokewa moto, kuibiwa na haluma jar. Sasa yametokea ya kutokea, utafanya vipi? Lazima ustrategize, uketi tena chini, utajiokota vipi? Waweza kujiokota. Kujiokota kuna another P ambayo inaitwa people. People ina advantage yake na disadvantage yake. People, kuna watu ambao hawakutakii kheri na kuna wanaokutakia kheri. Sasa huwezi si rahisi ujue nani ni nani, na taban saa nyingine waweza jua nani ni nani. Ukijua kwamba hii circle yako ndo hii hapa na hawa ndo wanaweza kukusaidia in one way or the other. Si lazima mtu akusaidie ima kwa mali au kwa nini. Hata mtu kukusaidia kwa idea, kwa fikra, ni usaidizi amekupa. Probably wengi wetu tutakuwa hatujui hilo, lakini kule mtu kukupatia idea pia ni usaidizi amekupa. Na wewe ukashare na yeye idea, usione kwamba wewe umempa yeye na yeye hajakupa kitu. Uweza kumpa yeye akaichambua vile anavyojua yeye, akili yake akaitanganya na akuregeshe kwa in a way that's it's a better way, akuregeshe in a better way, ukashangaa. Na lao ungelikuwa umeifanyia kitman ile idea, asingekupa kwa namna ambavyo ulikuwa hutarajii, yani kwa namna ambavyo ulikuwa asingekupa vile alikuwa unataka, labda amekupa in a better way, ungeifita asingekupa. Taban ndio maana uambiwa una share ideas, kama vile siku hizi watu wengi wanavyosema, bilkhasa yani watu wanaofanya biashara, hata wanaofanya biashara ndogo ndogo, waambia you don't have to share your ideas.
I don't agree with that yani. Kushare idea, waweza kushare idea. Of course you don't have to share all of it yani. Na huwezi kushare vitu confidentials. Sawa, utashare zile vitu ambazo zaweza kukanusha yani. Kuna mahali taban utakuwa una hudud zako taban, why not yani? Kwa nini usimpe mtu idea awe na yeye akataka kuprosper, awe na yeye akataka kuendelea? Kwani yeye akiendelea itakuwa wewe unkosa nini? Yeye akipata wewe hukosi. Kwa sababu wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kwamba hakuna kiumbe chochote katika dunia hii, katika ardhi hii, isipokuwa Mwenyezi Mungu kuna riziki yake amepewa. Na maadamu uko hai bado riziki yako iko na utapata. So sharing of ideas, you don't have to share all of it. Okay, sawa. Lakini kushare vile vitu ambavyo mtu yuweza kuendelea nazo, usimfanyie mwenzako uhasidi kwa kumpa. Hata kama ni idea, usimfanyie mwenzako uhasidi kwa kumpa. Ukampa yeye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa adhaaf ya zile alizozikupa. Kumpa yeye kuendelea, huenda ukapata pia idea kwa kumpa yeye, pia ukapata na another idea. Kwa hivyo hukosi kwa kupeana, hukosi. Hukosi. Na riziki haiwezi kufungika, haiwezi. 100% hawezi kukufungia riziki yako. Yesi Mwenyezi Mungu. Na ukiwa una tawakkul ya maana ya tawakkul yenyewe, yani kwamba wajua kwamba huu hawezi kunizuia riziki yangu, basi taban utakuwa huna uoga, huogopi kusaidia mtu, hasa pia kwa ideas. Kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na hadithi ya Umar bin Khattab kwamba law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana, kwamba lau ingelikuwa mwamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli, ukweli wa kumtegemea, angewaruzuku kama vile anavyoruzuku ndege. Taghdu khimasan, atoka katika nest yake asubuhi, alghadu bimaana yarauka, khimasan akiwa batni yake ni empty, tumbo empty. Wataruhu bitanan, na rauha ile jioni akiregea, fi rauha aregea akiwa tumbo yake imejaa. Sasa lau ingelikuwa sisi tumtegemea Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano, na leo ingelikuwa sisi tumtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, basi tungekuwa tupata riziki kama vile tunavyopata riziki ndege, kwamba ndege akitoka pale yeye yajua ataenda tu kupata riziki kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na sisi tusishindwe na ndege. Sisi ni viumbe akramana Allah, tusiwe tutashindwa na ndege kwamba ndege atakuwa na tawakkul kutushinda sisi. Tusishindwe na ndege. Taban na tawakkul ni lazima mtu achukue asbab, afanye kazi, afanye bidii namna anavyotakana kufanya. Tamam. So na your last P ambayo ulikuwa unasema ni people, so you have to share ideas. Kwamba umeanguka katika pitfall, kuinuka katika hiyo pitfall. Kama wataka kusema kwamba utajiinua peke yako, waweza kujiinua peke yako, usiwe mjeuri, usiwe jeuri kwamba anaweza kujiinua peke yako. Taban binadamu lazima amuhitaji binadamu mwenzake. Lazima tutahitajiana, lazima tuhitajiana in one way or the other. Binadamu sisi twaishi hapa, lazima twategemeana. Huwezi kufanya kitu peke yako. Sasa kama wajua huwezi fanya kitu peke yako, usijifanye kitu maji jeuri, la, fanya bidii na uweze kuwashauri wenzako, na taban uchukue ideas from them, na wewe pia ukiwasaidia na ideas, na wewe ukiwatakia kheri wenzako wapate kuendelea. Wewe kuwatakia kheri wenzako kuendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuata hivyo hivyo tu, na lazima naye pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia safau nia ulionayo, kusaidie pia na yeye, na akusaidie na kuoneshe maslak inayotakana kuchukuliwa. Sasa haya niliyoongea tukimaliza ni kwamba Ni points kidogo ambazo nimejaribu kushare na nyinyi, lakini ujumbe wa maana, ujumbe wenyewe ni kwamba wewe as a youth waweza kuprosper na waweza kufanya, na asitokee mtu yoyote kukuzuia ama kisitokee kizuizi chochote cha kukuzuia kwamba huwezi fanya, ama mtu akajaribu kukutia kwa akili yako kwamba haiwezekani. Kwa nini isiwezekane na binadamu mwingine yaweza fanya? Kwa taufiki ya Allah, baada ya taufiki ya Allah itawezekana na waweza fanya. Kwa nini binadamu mwingine aweze kufanya wewe usiweze? Usifungwe na akili hiyo. Na nikiendelea pia kumalizia ni kwamba kama ninavyosema kwamba usifinyike, usifinywe akili na ukaambiwa huwezi. Taban waweza. Kuweza kwako ni kuangalia yale malengo yako kule mwisho ni yapi, nataka nini, kujitambua mwenyewe, kuwa na plan, kustrategize. Hii ndo namna nataka kwenda, hivi ndo namna ninavyotaka kwenda, kutagua watu wa kuwaiga. Kwa maana taban miongoni mwa watu wa kuwaiga ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliopita waliotangulia. Sio generation yetu ya sasa kuangalia watu wa magharibi na kutaka kutupangia mipangilio ambayo haiwezekani, kwamba tuangalie kina Steve Harvey, Morgan Freeman. Hawa hawezi kutueleza sisi namna ya kuendelea. Taban sisi tushaambiwa huko mbele twaweza na namna ya kuchukua ni hivi. Wao wamekuja tu, hawezi kutueleza namna ya kuamka asubuhi na tulikuwa tushaelezwa. Hawezi kutuambia namna ya kutafuta riziki na tulikuwa tushaelezwa. Kwa haya machache ningependa pia mwisho kutoa risala kwa wazazi. Ni risala khas ya wazazi, tabani yetu sote, na bila khas ikiwa ni ya wazazi. Wazazi, hawa watoto ni wetu, sisi ni wenu. Sisi twataka kuelekezwa mwelekeo uliokuwa mzuri. Sio sisi tumefika 18 au 19 ukaambia mtoto sahihi ni wa kujitegemea. La, mtoto atabaki kuwa mtoto. Mtoto atabaki kuwa mtoto. Mtoto si 18 na kuwatwa. Mtoto ni 18 na 38 na 48, bado ni mtoto na bado wa kuelekezwa. Vile kumwelekeza ni tofauti na vile alivyokuwa mdogo na anavyokuwa ni tofauti. Mzazi, mwelekeze mwanao katika maelekezo yaliyo mazuri. Mtoto afaa elekezwe katika maelekezo ya dini. Dini inatangulia kuliko yote. Haijawahi kutokea kwamba secularism ndio itatutawala na dini ikabaki hii ndio second option. Hasha wakalla, abadan, haiwezi. Dini ndio first priority kwa sote, kwa watoto wetu wote. Kimaliza maneno mazuri yalosemwa na Fadilati Sheikh Al-Allama Abdussalam Shuwairi hafidhahullah wa raah wa Saudia, sema katika akiongelea masaili ya kuchukua ilmu, hasa ikiwa ilmu shar'i, kwamba ilmu ya shar'i yachukuliwa tadarrujan kwa stages. Kwanza mtu huanza ibtidaan bitaallum ulumi nusus alwahyaini, kwamba mtu huanza kusoma, kaanza kusoma ulum nusus alwahyaini, yani alquran was sunna, akatoa maneno mazuri. Nakumbuka nikisikiza haya makala, ilikuwa niko katika second au third year, alikuwa nasikiza mpaka nikajaribu kujishuku kwamba nayoyasoma haya sijakaa nimeenda katika mukhalafa shar'i. Asema wa wallahi, atoa maneno mazuri hapa, asema wa wallahi, na hapa ahlifu ghaira hanithin, na hapa nasirudi kinyuma na kiapo changu, annahu la nura wala barakatan fi ilmin laysa fihi nuru alkitabi wala sunna. Na hapa bila kwenda nyuma kwa kiapo changu kwamba hakuna nuru na hakuna baraka katika ilmu Mtoto utakaomfundisha umpeleke asome ilmu, katika ilmu atakayoipata au katika mahali institution umpeleke apate ilmu ambao haina ilmu, hakuna nuru ya kitabu yani Al-Quran wala nuru ya sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa takana tujiangalie watoto wetu, sisi huwapeleka mpaka marhala fulani kisha tuambie wamehitimu. La, hiyo ni kuifanyia ihana dini ya Mwenyezi Mungu. Kitaka mtoto wako aprosper, haya mengine yatayapata, haya ndo yawe second option. Sio dini leo tuifanye second option na kuisomea dini iwe ndo kitu cha pili, la, iwe ndo hii upande wa secular iwe ndo second option kuliko sisi kusoma dini. Na taban tuta prosper, tutaendelea sisi kama umma, kama society, kama vijana, katika biashara tutayashika, katika kila kitu tutayashika. Kwa haya machache, naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hatujampatia Dr. Abdurrahman Abdi, Abdurrahman Abud, na yeye kutupa machache katika yale ambao ameyakusudia leo. Huyu aliozungumza ni Mahmud Omar Laeeq Thobe, duka lake la Laeeq Thobe. Ningependa kwanza niwagusishe kitu kimoja tu au niwape tambihi moja. Huyu katika masomo yake amemaliza thanawi madrasa, ameanza ibtidaia, mutawassita mpaka amemaliza thanawia munawwara. Wamsikia azungumza Kiarabu hapa wala hatetemi. Kwa hiyo Kiarabu hapa flow vizuri sana. Hata mimi na yeye na Sheikh Abdurrahman tukikaa hatujui kuzungumza Kiswahili, mara nyingi sisi huzungumza Kiarabu. Ni hafidhul Qur'ani juzu 30. Sheikh Abdurrahman Mahmud Omar ni hafidhul Qur'ani juzu ngapi? 30. Ni graduate Nairobi University katika faculty ya Science.
Chemistry. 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 Chemistry.
Itaje faculty yenyewe?
Bachelor of Science Chemistry.
Bachelor of Science Chemistry. Vijana ndio mchukue mafunzo hapo. Huyu amemaliza thanawia madrasa. Baada ya kumaliza thanawia na ni hafidhul Qur'ani juzu ngapi? 30, na amesoma form 1, form 2 mpaka form 4 Abi Huraira, na amefanya degree. Kwa hiyo tujiangalieni na sisi tusilemee upande mmoja, na haya ndio takiwa sisi twende nao. Kwa hiyo inshallah tupate kitu kidogo tujue kwamba twafaa kusoma na tuna uwezo wa kusoma zote pande mbili, na Mwenyezi Mungu atatuwafikia inshallah. Dr. Abdurrahman Abud, nafasi ile pale ni yako.
La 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 la. La.
Falyatafaddal mashkuran maajura Dr. Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, endelea.
Kwa majina mimi naitwa Abdurrahman Abud Muhammad. Nimefurahi sana kualikwa kwa kikao kama hichi, na nataka nisisitize huu mwaliko nilipopatiwa, I took this invite in a heartbeat. Yani nilipoalikwa immediately sikufikiria, nikasema na kazi zetu nyingi, I'll find time and come and share with my younger brothers here. And why did I take this invite on a heartbeat? Yani kwa nini nilikubali fursa hii haraka bila kufikiria? Ni kwa sababu mimi niko na historia ya kuanzia huu mtaa. Nilikulia hapa nikiwa ages kama zenu, from 5 years. Alhasil, hii topic ya leo, I think mada imeelekezwa kwenye commitment In youth and young entrepreneurs. Mimi katika hii mada everything has been said by my brother here. Ndugu yangu ameongea kila kitu kile kinachostahiki. Yangu mimi ni kuwapatia motivation and tell you how I came from where you guys are seated. So wazungu wanasema education is an equalizer of a poor man. Yani ile ilm yani ndio itakutoa kwenye ile poverty. Lakini tukiangalia katika dini yetu, katika vitabu vya Ahlus Sunna wat Tariq, kuna mahali kwingi wametilia mkazo elimu. Hiyo entrepreneurship, whatever you want to do in life, education is key. Wasema katika kitabu kama sijakosea cha Matn Zibada, sema al-ilmu asna sairu al-a'mal wa huwa dalilu al-khair wal-ifdal. Yani katika zile fadhila Mwenyezi Mungu akikupa na akikukarimu, basi akikupatia ilmu amekupenda sana. Na mengi tutazungumza kuhusu ilmu. Hata sisi hapa saa hizi naona I was seated here once, there. And education, as my brother said here, ilmu ni ya pande zote mbili. Katika dini tuambiwa nini kuhusu ilmu? Katika vitabu vya fiqh wasema wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Hiyo yote yazungumzia kuhusu elimu. Ufanye ibada lakini huna ilm, mardudatun la tuqbal, haziendi mahali ibada zako. So tutilie mkazo katika kutafuta elimu. And what makes me excited to be here, nilikuwa hapa, I was doing everything that the kid would do. Nilikuwa nikiogelea kwa hii bahari yaitwa Forodhani, nikiogelea kwa hii bahari yaitwa For Jesus. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha swimming or sports cannot derail you from your goals. Kuogelea ama kucheza boli, engaging yourself in sports should not be an obstruction to education. Oh, mashallah, mashallah. So nimeambiwa nieleze nimeanzia wapi mimi katika elimu yangu mpaka nilipofika. Mimi nilisoma kwa shule ya serikali, government school. And even government school, kuna zile skuli zitatajwa nzuri nzuri. Mimi nilisoma kwa shule ambayo ilikuwa haijulikani, tukicheza boli klasini mara nyingine, lakini nini? Naulizwa skuli gani? I will only mention one among those schools za serikali, ambayo hiyo nitakayotaja ni katika zile bora kidogo, yaitwa Serani Primary. Mwaona? Serani Primary hapa. I started there class 1. Lakini Sheikh, usiniulize skuli ya pili, ilikuwa labda mbaya kuliko hiyo. Lakini cha muhimu ni nini? It's not where you school. Si penye unasoma sahihi ndio itaamua utasoma kiasi gani. Ni bidii yako. Ukiambiwa kesho una safari ya kwenda London, wewe saa 10 utaamka saa 8. Una hamu. Sasa hiyo hamu ukiitilia kila mahali, kwenye ibada, kwenye masomo, hakutakuwa na anything to stop you from whatever you want to achieve. Sasa nikaenda kwa hiyo skuli. Sasa madamu nimeulizwa niongee historia yangu, baada ya hiyo skuli nikajitahidi sana, Na ikawa ni katika watoto wa kwanza kutoka kwa ile skuli kwenda kwa skuli yaitwa Sheikh Khalifa. Sheikh Khalifa si mimi tu, kuna wenzangu tuliingia pale. Almuhim, hiyo bidii ndio inahitajika, na bidii yataka nini? Adab. Adab ni nini? Subra na persistence. Ndugu yangu amestaja zote hizo. Alafu pia kuna njia za kutafuta ilmu kwenye vitabu vingi. Kuna kimoja chaitwa Ta'limul Muta'allim wa Tariqu Ta'lim. Kuna njia nyingi. So katika ilmu, baada hapo nikaenda Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan Secondary School. Alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah na bidii zetu, hiyo tunasema commitment, kujitolea. Alhamdulillah nikamaliza na nikapita. Can I please not mention how I performed in the Coast Province? Mutanisamehe, singependa kutaja nilikuwa wapi katika wale wanafunzi wa high school kwa hii nchi. La, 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 la. Yani kwa kifupi nilifanya bidii nikawa na wenzangu kwenye magazeti high school. Alhamdulillah. Baada hapo Mwenyezi Mungu akatujalia kwa ile bidii yetu, malengo yetu na elimu yetu, nikaenda kwa university yaitwa University of Nairobi. Na huko University of Nairobi ilikuwa nimeitiwa course tofauti, lakini kwa dua za wazee wetu waliotupenda sana, waliosoma kwa mashekhe katika huu msikiti, almarhum Sharif Khitab, Abdurrahman Khitab, kwa dua zao na bidii zetu kusoma, nikafanikiwa kupata hii course yaitwa Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Hiyo course ni course ya miaka 6 sasa na mwaka mmoja wa mazoezi. Sisi tukafanya kwa wakati wetu ilikuwa ni miaka 5. Waweza kuwa pale skuli tukifanya bidii katika ilmu, katika education yetu, part of ile education waenda kwenye mamochari kupasua ile binadamu miili. Ukisoma mishipa iko vipi, mifupa iko vipi, maini yako vipi. Twaweza funga, tukifungua mwadhini kuna mtihani, twashika kahawa zetu twaenda kwenye mochari usiku kusoma. Baada tushaswali tarawih zetu usiku, ilmu usiku usiku kabisa. Wenyewe wakwambia man talaba al-ula sakhara al-layali. Ukitaka kufika kwa hayo malengo yako, whatever you want, you just have to work hard. Baada hapo nikamaliza University of Nairobi kama daktari, nikarudi huku huku kwetu kwa hospitali ya rufaa yaitwa Coast General Teaching and Referral Hospital, kwa Kiswahili waita Makadara. Nikafanya pale mwaka mmoja wa mazoezi, nikapata kibali changu kama daktari. Baada hapo bado huu msikiti uko na historia. Baada hapo nikawa na ile hadaf, goals, I had a goal. Nataka kusoma. I want to study, I want to be useful to my community. Sikumaliza hata mwaka mmoja. Alhamdulillah, kwa neema za Allah nikapata admission ya kwenda kuongeza masomo yangu, ku specialize in South Africa. University yaitwa Stellenbosch in Western Cape. Lakini wakati tulipoitwa kwa hiyo university kulikuwa na vita vaitwa xenophobia. Wale wageni hawapendwi kule South Africa, wengine wanapigwa, maduka yao yanavunjwa. So ile ofa Mwenyezi Mungu hakuitilia taufiki, wala sikukasirika na wala sikuvunjika moyo. Kama nyinyi hapo, nikatia bidii. Mwaka uliofuata sikumaliza mwaka, I actually got a scholarship in an Islamic country inaitwa Masr.
Egypt. Nikaenda Egypt. Egypt niko na mandugu zangu kule, tukitafuta ilmu sote. One of my brothers, mmoja anaitwa Mahmud, mmoja anaitwa Abdurrahman, mmoja anaitwa Sheikh Mbarak Awes. Hao wote ni ilmu, kutia bidii. Nikifika Masri, naingia mara yangu ya kwanza, nikakutana na hao ndugu zangu Waislamu, wakanikaribisha. Nikatoka Cairo nikaenda mji waitwa Alexandria, Iskandaria. Nilipokwenda Alexandria, hiyo scholarship nikaitumia, ni kozi, ni masomo ya miaka 3 up to 5 years, 3 to 5 years. Ukiwa na bidii utamaliza haraka. Hii yote nawaambia is not just a story. Nawaambia I was seated there la kama nyinyi, hapo hapo nikicheza boli kama nyinyi hapa hapa. So ni katika Masri tukasoma pia dini kidogo, tukapata kuenda kufanya ziara ya katika mashekhe wetu, Imamu Shafi'i rahimahullah na mashekhe wengine, tuka attend classes zao kina Zainul Abidin al-Jifri. Ala kulli hal, historia nawaambia ni just to remind you people down there seated, you can achieve anything you want. Anything you want. So baada ya Skandaria nikasoma miaka 3, nikamaliza alhamdulillah kwa bidii, nikamaliza in 3 years. Baada hapo nisha specialize, nishakuwa daktari wa cancer. Sikusema tosha, kasema la, ilmu hii kila nikisoma ilmu yangu itasaidia jamii zangu, jamii yangu. Baada hapo nikatoka Alexandria and I went to Cairo. Cairo University nikafanya kitu yaitwa fellowship. Fellowship ni kama shadowing with the senior colleges, so you can get experience. Tunasema tuna fine touch tunafanya finishing of the knowledge, kuisafisha. So I went there, I did my few months. Na baada hapo nikarudi huku nafanya kazi, naweza amka kabla fajr nikasoma swala zangu, nikaswali fajr, nisilale, nikaanza kazi mpaka sahi, na swala hainipiti alhamdulillah.
Takbir.
So alhamdulillah, nikirudi hapa nafanya kazi, wanapigiwa masimu saa 6, saa 7 usiku, saa 8 naamka naenda kufanya kazi. Lakini cha kuwapatia motivation zaidi na hii busy schedule, nimefanya masomo mengine ya East, Central and Southern Africa, nikapata shahada, na sasa insha Allah Mungu akintilia taufik huu mwaka nitasoma tena. So in a nutshell, mimi nimetoka hapo mulipokaa na niko na historia za wenzangu wingi. Katika historia moja napenda kuisema ni nasafiri siku moja, niko Nairobi, ile airport kubwa inaitwa JKIA. Niko pale, naingia kwa mlango wa kusafiri, naenda bara Europa. Yule aliyetoka kwenye mlango alikuwa ni rafiki yangu na ni mwanafunzi aliyeanza kufanya udaktari, lakini na alikuwa ni among the best students, lakini haikuwa kwenye lengo lake. Alipenda kuwa rubani. Baada ya ule mwaka, hatukumaliza mwaka, akimaliza mwaka wa kwanza akapata scholarship ya South Africa kwenda kusoma urubani. Na yeye kitu ambacho kinatufanya tuwe sote hapa ni kama yeye, because we started from a humble background. Tulikulia huku huku, yeye pia alikulia kwa maisha haya yetu. Akawa kumbe yeye ndio amekuja na ile ndege mimi ninayosafiria, yeye ndio rubani. So Hii ni message kuwa whatever you want, whatever you need, you can get it, lakini njia za kupata ziko na utaratibu, lazima ushikilie mienendo au nimewapa na vitabu vya dini, mshikilie dini, muwe na ile commitment, and education will set you free here and hereafter insha Allah taala. Shukran wa jazakumullah khairan. Kama kuna maswali, mimi leo nimekuja tu kuwasalimia, nikipatiwa fursa nyingine insha Allah mbeleni nitakuja kwa minajili ya masomo insha Allah. Thank you, jazakumullah khairan.
So now you have a PhD or you still
No. Now I'm doing another, mimi niko na master's degree, niko na fellowship mbili na insha Allah nataka kuanza ya tatu insha Allah. So munitilie dua na mimi pia niweze kufika huko insha Allah.
Kama kuna suala. Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulkadir Muhammad. Swali langu ni uongea yote lakini hukusema challenges zako.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Challenges nyingi
Allahu Akbar.
watasikiza
Challenges.
Challenges. Mwanzo kitu cha kwanza, kitu nimesisitiza sana, kitu kimesisitiza sana katika mazungumzo yangu hapa, nime insist na kitu inaitwa humble beginning. Challenge yangu kubwa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitubariki tukazaliwa katika familia za dini, tukahimizwa sana kusoma dini, lakini challenges ni I did not have anyone. Kama venye nimekaa hapa leo na wapatia nini moral, how I started. Sheikh nani jina lako? Muhammad Abdul Qadir, Sheikh Abdul Qadir. Challenge yangu mimi sikupata mtu wa kunishika mkono, lack of guidance. Hatukupata mtu kuniambia fanya bidii, ukifanya hivi, ukifanya hivi. Sasa that is one of the biggest challenges. Hakuna mtu katika kama familia yetu, alhamdulillah tumesoma sana masala ya din. Mzee wangu hajui hata class 1, lakini amesoma dini mashallah, amebarikiwa na ilmu ya dini. Sasa sisi sote hatukuwa na watu wa kutupatia moral motivation, hatukuwa na watu wa kuona katika secular education. So challenge ya kwanza, sikuwa na watu wa kutuguide, wa kutupatia moral na kutuonesha njia na kutumentor. Mentor. You want other challenges? There are so many. There are so many.
hiyo ndo kubwa. Kuna mmoja mwingine anyanyua mkono,
Naam, naona kwa sababu ya wakati wanafunzi wetu katika klasi tungewaomba radhi kwa sababu kuna harusi chama na amealikwa, sisi sote wengi wetu tumealikwa hizo harusi, na wakati wa swala umefika, hata si wakati wa adhan, ni wakati wa swala.
mpatie mmoja.
Kwa hiyo inshallah hapa naona Laeeq Thobe team, duka ya Laeeq Thobe team wamekuja na ujumbe rasmi kuja kuwazawadia baadhi au katika hii class yetu ya motivational class. Ningeomba nimpatie Sheikh Abdurrahman mic hii ili aweze kutaja zawadi hizo na waliostahili kupewa zawadi hizo, na zawadi hizo pia zimetoka wapi, na Sheikh Abdurrahman yeye ndo atatueleza kwa upana zaidi inshallah.
Sawa, inacha. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa, amma ba'd. Kama timu ya Laeeq Thobe kuna zawadi kidogo tumeandaa hapa. Zawadi ya kwanza ingeenda kwa Abu Shuraim. Abu Shuraim ako wapi? Abu Shuraim, kuna zawadi ndogo ambayo kama tumeandaa Abu Shuraim hapa. Abu Shuraim ako wapi? Haja kwa kazi ambayo kama anafanya inshallah, kwa kazi ambayo anafanya
Inshallah kuna hizi zawadi zetu ndogo ndogo za Laiq Thob, na kuna zawadi nyingine ya Ustadh Maalim Muhsin. Maalim Muhsin moja katika wazee, kuja kidogo chukua zawadi hapa kutoka kwa duka yetu ya Laiq Thob.
Kuna ujumbe kutoka kwa Dr. Abdurrahman Abdi Abdurrahman Abud kwamba Maalim Muhsin ni mwalimu wake, alimfundisha primary. Huyu ni mwanafunzi wako Maalim Muhsin. Kwa hivyo ukisikia degree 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 zatajwa, msingi ni wewe. Takbir. Kazi ya Maalim Muhsin leo iko hapa. Takbir. Mashallah.
Ai, zawadi inatoka kwa Laiq Thob. Zawadi ya tatu inaenda kwa Sheikh Muhammad, Ustadh Sheikh Muhammad, Ustadh Badi inshallah. Ustadh Badi kwa zawadi ambayo kwa bidii ambayo kama anafanya katika motivation hii. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Zawadi ya mwisho inshallah inaenda kwa mzee wetu Babu Ali kwa bidii ambayo kama uko naye katika kuhamasisha vijana. Sisi naye tuko nyuma yako kama Laiq Thob, tunakwambia barakallahu fik wa jazakumullahu khair.
Takbir.
Barakallahu fik wa jazakumullahu khair. Na zawadi ya mwisho inshallah tunampatia daktari wetu, Daktari Dr. Abdurrahman Abud, barakallahu fik kwa bidii na kujibu inshallah. Barakallahu fik wa jazakumullahu khair kwa bidii yetu hii. Tamam. Sema barakallahu fikum wa jazakumullahu khair inshallah.
Shukran Sheikh Abdurrahman Jelle alhafidh likitabillah. Huyo Sheikh Abdurrahman ni hafidh wa Qur'ani juzu 30 na kuna markazi yake, na miongoni mwa wanafunzi wake waliohifadhi Qur'ani juzu 30 kwake ni huyu Abdurrahman Mahmud Laiq Thob. Mahmud Laiq Thob ni Mahmud ambaye amehifadhi juzu 30 kwa Sheikh Abdurrahman, na wingi mahafidhi wingi ambayo wamepita mikononi kwa Sheikh Abdurrahman. Kwa hiyo inshallah tufanyeni bidii na sisi pia tuwe nani? Tuwe nani? Tuhifadhi kitabullahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ningeomba kukomea hapa na tutafanyiwa, nafikiri babu dua. Tafanyiwa dua na chairman wetu atumalizie na dua. Ndiye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-da'im fid din wad dunya wal akhirah wa nas'aluka ridhaka wal janna na'udhu bika min sakhatika wan nar. Aslihna Allahumma waj'alna salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Adhan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.